Tunaanza taarifa zetu na habari ya tanzia kutoka kaunti ya Kilifi ambapo hali ya huzuni inaendelea kukumba familia moja katika eneo la Kikambala, kaunti ya Kilifi baada ya maafisa polisi kumpiga risasi kijana mwenye umri wa miaka 29 na kumuua papo hapo wakati wakiandamana kuhusu mzozo wa ardhi. Kulingana na wananchi hao, maafisa polisi walifika katika eneo hilo na kuanza kuwafyatulia risasi wakazi hao, jambo ambalo limepelekea mauti ya kijana huyo huku wengine wawili wakipata majeraha ya risasi.
Kakake mwenda zake Wisdom Charo ameeleza kuwa wamekuwa wakiishi katika ardhi hiyo tangu enzi za mababu zao na kusema kwamba Mwalimu Hamis amekuwa akiwatatiza na kudai kuwa ardhi hiyo ya ekari 9 ni yake. Wisdom ameongeza kuwa maafisa wa polisi wamempiga risasi kakake kwa jina Michael Charo licha ya yeye kujisalimisha wakati alipoona maafisa hao wa polisi wakiendelea kupiga risasi kiholela. Charo hata hivyo amesema jirani yao Hamis amekuwa akitumia fedha kuwahangaisha kwa kutumia maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kijipwa na Kilifi.
Oh, tulipoingia na kuanza kujenga nyumba zetu, Bwana OCS na watu wake, Bwana DCIO na watu wake wakaingia. Walipoingia hawakutaka kutuuliza ni kitu gani kinaendelea. Wakatufuata kutushoti, wakanishtua brother yangu nikimwona kwa macho, mwingine akakatwa panga na mwingine akapigwa risasi ya mguu.
Naye Wanje Karisa amesema wameishi katika ardhi hiyo kwa miaka mingi na akashangazwa na hatua ya maafisa wa polisi ya kutumia nguvu katika kuwafurusha. Wanje amewataka viongozi katika kaunti ya Kilifi kuingilia kati ili kuhakikisha kuwa haki inapatikana kufuatia kifo cha mwanafamilia wao.
Saa 8 usiku wakaja na polisi 98 wakatufungia ndani Kijipwa wiki 2. Tukitoka nyumba wamechoma moto, wamechoma nyumba moto na watoa vitu vingine nje, na kina mama na watoto wako nje.
Naye Mwalimu Hamis ameeleza kuwa ardhi hiyo ni yake na yuko na stakabadhi zote. Hamis ameongeza kuwa yeye ni mkaazi halisi wa eneo hilo, kinyume na inavyodaiwa kuwa ni raia wa Tanzania.
Na karatasi zote niko nazo za kuthibitisha nimefanya kazi kwa serikali kuanzia 1978 mpaka 1990. Barua ya kustaafu niko nayo, sijatoroka. Na hilo leaving certificate ya Barani Primary niko nayo, leaving certificate ya Chuda niko nayo, na barua ya kuandikwa kazi kwa serikali niko nayo. Sasa ni wakati gani niliishi Tanzania na ni wakati gani nilisoma hapa?
Sofia Mwakio, Pwani TV.
Na Mola ilaze roho yake mahali pema peponi na vile vile aipatie familia yake subra. Tukisonga mbele, idara ya usalama katika kaunti ya Mombasa imeahidi kuimarisha usalama katika fuo za bahari msimu huu wa likizo ya mwezi wa Disemba. Kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa amesema idara tofauti za usalama ikiwemo polisi wa kawaida waliotawala na maafisa kutoka shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS watashirikiana kuimarisha usalama katika maeneo hayo. Oscar Ochieng anatuarifu zaidi.
Wakati huu wa likizo, Wakenya wengi hupenda kuzuru fuo za bahari ili kujivinjari, kupunga upepo mzuri na kuogelea. Kuimarishwa kwa usalama katika fuo hizo ndio wimbo wengi wamekuwa wakiimba, hususan wakati huu kutokana na idadi kubwa ya watu wanaofika katika maeneo hayo. Akizungumza wakati alipotembelea kituo cha polisi kinachowekwa katika ufuo wa umma wa Kenyatta maarufu kama Pirates, Kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa amesema kuwa hatua hiyo hailengi msimu huu wa likizo pekee, ila itaendelea ili kudhibiti hali ya usalama katika fuo za bahari.
Tungetaka kuweka askari ona 24/7, si tu 23, 24, 25 na New Year. Tunataka kuanza hiyo station immediately ikikamilika. Tunashukuru sana na tutakuwa na inter-agencies katika hiyo boot, na ikiwezekana pia tutawatafutia gari ili wawe wanazunguka katika bichi zote.
Kamishna huyo Amewaonya wale wote walio na nia ya kutumia likizo hii kuuza dawa za kulevya katika fuo hizo, kwani hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Kuna mmoja wawili wanaoteaotea, wanakuja hapa jioni kuja kutegea na mabunda la mihadarati kwa mfuko. Nafikiri tumeuliza officers wa intelligence, eh? So if you are a drug peddler wanting to target beach areas, I think your days are numbered.
Wakati huo huo, wafanyabiashara wanaonekana kuendelea kujitayarisha kuvuna zaidi msimu huu. Wengi wamepokea vyema hatua hiyo ya idara ya usalama, wakisema kuwa itawawezesha kufanya biashara zao hata nyakati za usiku bila wasiwasi.
Mwaka huu naona umeimarika kwa sababu tumewekewa mataa na tumewekewa police station pia hapa hapa.
At least unapata kuna ile mtu anakuwa na ile morale kuja kukaa ndo whatever namna hiyo. Alafu another thing, unajua saa watu wakiteremka hata kama ni wageni wanakuwa secured, wana feel secured, I mean. Ushanipata? Wanakaa na ile morale, unaweza kukaa hapa hata ukafikiria time bado kwa sababu ya mataa venye yako ukashtukia hata kumekucha. Si kama hapo hivi mbeleni yenye ulikuwa unaweza kutembea ukifika pale juu kuna giza unapigwa ngeta and whatever, mataa ya kolo.
Ufuo huu wa Pirates katika Bahari Hindi umekuwa kivutio cha wengi hasa wakati huu wa likizo. Swala la usalama limekuwa changamoto, ila mwaka huu idadi ya wanaozuru hapa inaonekana kuongezeka baada ya kuanzishwa kwa kituo cha polisi katika sehemu hii. Oscar Ucheng, Pwani TV, habari za Mwambao.
Na tukisalia katika bado masala ya usalama, huenda usumbufu na wizi wa mabavu unaotekelezwa na kundi linalojiita Wakali Kwanza katika eneo la Kisauni kukoma mwezi Februari mwakani baada ya idara ya usalama katika kaunti ya Mombasa kutangaza vita vikali dhidi ya kikundi hicho. Kamanda wa polisi kaunti ya Mombasa Francis Wanjohi amesema msako umeanzishwa kukabiliana na kikundi hicho ambacho wakazi wengi wa maeneo ya Kisauni wamekitaja kama mwiba kwenye eneo hilo. Hata hivyo, machifu wamearifiwa kuimarisha utendakazi wao na kutoa taarifa muhimu kwa maafisa wa usalama kuhusiana na suala hilo, huku wakitajwa kuwa watu walio karibu zaidi na makazi ya wahalifu hao. Aidha, wazazi wametakiwa kuwa katika mstari wa mbele katika kujua mienendo ya wana wao na kuwapa mwongozo bora ili waweze kuepusha na kujiunga na vikundi vya kihalifu.
Niwahakikishie kabla ya Februari mwaka ujao 2016 tutakuwa tumemaliza hilo gegi kabisa, ama mapema, kwa vile tuna uwezo pia tuwafanya zile patrol za polisi kwa ile area ya Kisauni kutoka mwanzo mpaka mwisho, vile mmesikia chairman wetu akisema katika sub location level. Majina tunayo na pia tutayatoa baadaye baada ya wale watu kukamatwa. Tutaonyesha majambazi sugu wale walikuwa nasubua wananchi ni hawa.
Usafiri kwa siku nyingi umekuwa kiinua mgongo humu nchini, huku takribani watu 300,000 wakisafiri kila siku kwa kutumia magari, ndege na pia gari la moshi. Huku msimu wa likizo ukiwa umewadia, usafiri unatarajiwa kuwa juu zaidi kuliko miezi mingine yoyote ile. Bright Mondodo amepata fursa kuzungumza na baadhi ya wachuuzi wenye magari na wasafiri hapa mjini Mombasa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hii ndio iliyokuwa taswira jijini Mombasa, huku wafanyabiashara tofauti tofauti kuanzia kwa wenye magari hadi kwa wachuuzi wakiwa na sababu tosha za kusimulia msimu huu. Kahindi almaarufu Baba Yao ni mchuuzi hapa jijini Mombasa na anaeleza kuwa kwa upande wake bado biashara haijapamba moto, ila ana matumaini kuwa kufikia tarehe 20 mwezi huu hatakuwa kama alivyo kwa sasa.
Biashara saa hii bado haijakuwa nzuri sana, kwa sababu hata maji yenyewe kwanza imepandishwa. Sasa customer mpaka umweleweshe kwanza ndio anunue. Kwa hivyo imekuwa ngumu kwetu, lakini wakati wa kazi nzuri bado.
Kwa upande mwingine, baadhi ya wenye magari mambo yalikuwa tofauti, kwani baadhi yao wanasema kuwa biashara imeshika kasi, hususan safari za bara.
Kwa kulingana na usafiri wa mwaka huu, gari zinazoelekea pande za up country Kusema ukweli, ukienda ukiuliza kwa ofisi za gari za kwenda up country unapata unaambiwa kwa wiki hii pengine hakuna, pengine za wiki ijao ndo usafiri unaweza pata, lakini kwa pande ya Nairobi Mombasa kazi kidogo bado haijachanganya.
Mwaura, mfanyikazi katika kituo kimoja cha mabasi, anasema kuwa akifananisha mwaka jana na mwaka huu pana tofauti kubwa sana, akiongeza kuwa uchumi umepanda, hivyo pesa kupotea na idadi ya wasafiri pia kupungua kwa kiasi kikubwa.
Upande wa usafiri bado kujafunguka kabisa. Kwa saizi upungufu wa abiria kuko nao sababu hakuna pesa. Saizi pia maisha vimepanda inachangia upande wa usafiri pia. 'Cause si kama last year vile tuliona December imefunguka vizuri.
Mwashigadi, mmoja wa wasafiri, anaeleza kuwa hangependelea kusukumana na wasafiri wengine wakati wa mwisho, hivyo ni bora kusafiri na mapema.
Sababu ambazo zinanifanya tusafiri mapema siku ya leo ni kuwa inapoelekea siku ya Krismasi, nauli hupanda sana, magari kupatikana uhaba, abiria wengi kwenda nyumbani, so inabidi tuwahi kwenda bara mapema.
Insert Mwashigadi. Nikiripotia habari za Mwambao, naitwa Bright Mwandodo.
Na tunaelekea katika kaunti ya Kilifi. Hali ya huzuni imegubika familia ya Mzee Bongo katika eneo la Mtwapa, kaunti hiyo, baada ya kupata habari kuwa msichana wao aliyekuwa nchini Abu Dhabi amejinyonga. Familia hiyo imeeleza kuwa habari hizo kwa sasa zimewashtua, kwani hawakufahamishwa kama msichana wao alikuwa akipata masaibu gani. Mutia Katiwa anaripoti.
Mamake msichana huyo Sindi Bongo ameeleza kuwa binti yake aliondoka mwezi Oktoba mwaka huu kuelekea nchini humo kutafuta ajira, lakini juzi walipigiwa simu na kuwa msichana wao kwa jina Nyamfula Salama amejinyonga.
Huku wengine walikuwa wanasema kimetoka kama Jumatatu. Mimi habari ya kifo nimepata siku ya Alhamisi.
Sidi ameongeza kuwa mtoto wake alikuwa buheri wa afya wakati akielekea nchini humo, na habari za kifo chake zimeshtua pakubwa na kushinikiza serikali kuingilia kati ili kuchunguza kifo chake. Naye kakake msichana huyo Baraka Bongo ameeleza kuwa aliwasiliana na dadake pindi tu alipofika nchini humo, na hiyo ndiyo ilikuwa mara yake ya mwisho kusikia sauti yake.
Nilienda kule baada ya wiki moja ndio akanipigia simu kuniambia kwamba amefika na yafanya kazi vizuri. Siku 3 baadaye nikapata simu ya kwamba huyu amejinyonga.
Baraka hata hivyo ameiomba serikali na viongozi kuingilia kati ili kuchunguza kuhusu kifo cha mpendwa wao ili wapate kupata haki. Naye mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Coast Forum for Human Rights Alex Mwanza ameeleza kuwa anafuatilia kisa hicho ili kubaini ni nini kilichosababisha kifo cha msichana huyo.
Kisa hichi ni cha pili toka tuweze kumleta dada ambaye tulimzika maeneo ya Sokoke na tulimtoa kule kule upande wa Saudi Arabia, msichana anayeitwa Ansila Kenga. Leo tunaanza hatua na safari ya kurudi tena maeneo ya Abu Dhabi kumfata Nyamvula Salama Bongo.
Mwanza hata hivyo ameitaka serikali kumtafuta ajenti ambaye alimpeleka msichana huyo, kwani kwa sasa hapatikani kwa simu.
Naiomba serikali iweze kutusaidia ili huyu agent ikiwa yuko na extra information aweze kutujulisha, tujue ni namna gani tunaweza tukafikia huu mwili ambao uko kule maeneo ya Abu Dhabi.
Kwa sasa familia ya Sidi Bongo inahitajika kutoa shilingi 550,000 ili kuusafirisha mwili huo kutoka nchini humo na kuwataka viongozi na wahisani wengine kuingilia kati ili kuwapa msaada.
Mimi haja yangu nataka serikali itusaidie. Mimi nataka mtoto wangu nijenzike.
Mutia Katiwa, Pwani TV, Mombasa.
Na tukirudi hapa Mombasa, huku likizo ya Disemba ikisherehekewa kwa njia mbalimbali na watu wa ngazi tofauti, baadhi ya wanafunzi wamesalia kufanya marudio na kujishughulisha na masomo ya ziada. Kama mwanahabari wetu Mwarab Mjasir anavyotuarifu, baadhi ya wanafunzi hao walifurika katika maktaba ya kitaifa jijini Mombasa, kinyume na matarajio ya wengi, angalau kuziba ufa ulioachwa na mgomo wa walimu.
Ni katika maktaba hii ya kitaifa iliyopo katikati mwa jiji la Mombasa ambapo wanafunzi kutoka shule mbalimbali wamekuja kwa idadi ya kuridhisha ili kujisomea. Kila mmoja ameonekana kujishughulisha kiaina yake, iwe ni kwa kufanya utafiti au kukabiliana na kazi za ziada walizopewa na walimu wao kuzitekeleza wakati wa likizo. Kulingana na idadi ya waliokuja kudurusu katika maktaba hii, nilitaka kubaini haswa ni kipi kilichowavutia hapa, ikizingatiwa kuwa wenzi wao wako likizoni.
Kwa sababu nimekuja hapa ni kupitia vitabu zangu ambazo mwaka ujao nitaingia darasa la 8. Kwa hivyo ninafanya bidii iwezekanavyo ndo nisishindwe kufanya mtihani wangu wa mkaribisho wa darasa la 8.
Nasoma kwa sababu ya exams, just nataka ni kufaulu for my future life.
Aidha, wanafunzi hao wamewahimiza wenzi wao katika kutumia wakati huu wa likizo kwa manufaa yao badala ya kupoteza muda kwa mambo yasiyo na faida kwao. Itakumbukwa kuwa ni hivi majuzi ambapo walimu walishiriki mgomo wa kitaifa ambao uliathiri pakubwa sekta ya elimu kote nchini. Wazazi wametoa wito kwa wanafunzi kujihusisha kikamilifu katika masomo na kufanya mazoezi ya ziada ili kuziba pengo la kimasomo.
Ningependa kweli wako nyumbani wanapumzika, lakini inafaa wasisahau kurudi kwa madarasa. Madarasa si ati lazima waende kwa shule walikuwa wanasoma. Hata hiyo nyumba wanaweza ibadilisha kuwa darasa, wanaweza chukua room hata moja waibadilishe kuwa darasa, wasome.
Mwarabu Yasir, Pwani TV, habari za Mwambao.
Naam, ni hatua njema kwa wanafunzi hao. Na tukielekea mahakamani, mwanamke mmoja kutoka eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, amefikishwa katika mahakama Mombasa kwa shtaka la mauaji. Mary Odhiambo amekanusha shtaka hilo mbele ya hakimu mkuu Susan Shitubi kwa mnamo tarehe 4 mwezi huu katika eneo la Likoni alimdunga kisu kifuani na kumuua Ali Juma. Mary ameachiliwa kwa dhamana shilingi 500,000 pamoja na msimamizi wa kiwango sawa na hicho au pesa taslim. Kesi itasikilizwa tarehe 2 mwezi Februari mwaka ujao. Kwa taarifa zingine kutoka mahakamani, huyu hapa mwanahabari wetu Brandi Mwandola.
Kwingineko katika mahakama hiyo, jamaa wawili wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 3 kila mmoja kwa mashtaka ya wizi wa mizigo yenye thamani ya shilingi milioni 13. Mahakama imefahamishwa kuwa mnamo tarehe 2 mwezi huu katika barabara kuu ya Mombasa kwenda Nairobi, Peter Onyango Olango na Joel Mwangi Gaishuru waliiba mali ya Jihan Freighters iliyokuwa kwenye lori la kusafirisha mizigo kutoka Mombasa kuelekea Nairobi. Kesi hii itasikizwa tarehe 8 mwezi Februari mwaka ujao. Wakati huo huo, idara ya usimamizi wa gereza la Shimo la Tewa imefanya ombi mahakamani ya kusikizwa kwa kesi zinazomkabili Lukman Hatib katika mahakama ya Shanzu. Hii ni kutokana na hofu ya usalama wakati wa kumsafirisha mshukiwa huyo kutoka gereza la Shimo la Tewa hadi katika mahakama ya Mombasa. Ombi hilo limekubaliwa na hakimu mkuu Susan Shitubi. Lukman Hatib anakabiliwa na mashtaka 6 tofauti yakiwemo kumdunga afisa wa polisi kisu wakati wa kukamatwa kwake katika eneo la Majengo mwezi Septemba mwaka huu na pia kesi zingine za wizi wa mabavu. Kesi yake itaanza kusikizwa mnamo tarehe 18 mwezi Februari mwaka ujao katika mahakama ya Shanzu. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka mahakamani, naitwa Brandi Mwandola.
Na tukielekea nchini Ushelisheli, tume ya uchaguzi nchini humo imetangaza kufanyika kwa duru ya pili ya uchaguzi wa rais tarehe 16 mwezi Disemba baada ya wagombea wote 6 kushindwa kupata asilimia 50 ya kura katika duru ya kwanza ya uchaguzi huo. Taifa hilo ambalo liko katika eneo la Bahari ya Hindi lenye jumla ya visiwa 115 lilishirikisha watu 93,000 katika zoezi hilo la uchaguzi uliofanyika kwa muda wa siku 3 kuanzia tarehe 3 mwezi huu.
Rais James Michel mwenye umri wa miaka 71 aliyejitosa katika kinyang'anyiro hicho kwa tiketi ya chama cha People's Party aliongoza katika duru ya kwanza kwa kupata asilimia 47.76, huku mpinzani wake wa karibu Wavel Ramkalawan ambaye ni mchungaji wa kanisa la Kianglikana kwa tiketi ya chama cha Seychelles National Party akinyakua asilimia 33.93 ya kura hizo. Rais Michel amepongeza matokeo ya duru ya kwanza na kutaja kuwa ni wazi Chama tawala cha Wananchi kingali kina umaarufu, huku mpinzani wake akiwapongeza wananchi kwa kuwezesha kuingia katika duru ya pili kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hiyo. Kwingineko katika nchi jirani ya Tanzania ni kwamba huenda uamuzi wa Rais John Magufuli wa kuchelewesha kuteua baraza la mawaziri kukawa kumesaidia serikali kwa kuokoa takriban shilingi milioni 683.3 za walipa kodi. Kiasi hicho kikubwa cha fedha kimetokana na hesabu iliyokadiriwa kuwa matumizi ya mawaziri iwapo Rais John Magufuli angeendelea na ukubwa wa baraza la mawaziri la mwisho la Rais Jakaya Kikwete la mawaziri 55, kati yao 24 wakiwa manaibu wake. Hata hivyo, Rais Magufuli ameshatangaza baraza lake dogo la mawaziri, ingawa hajaweka bayana litakuwa jumla ya mawaziri wangapi. Uganje Masha nikiripotia habari za Mwambao.
Kufikia hapo, mtazamaji, sina budi kutamatisha taarifa zetu za Mwambao. Kwa niaba wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia usiku usiokuwa na bughudha, kesho majaliwa sana wakati kama huu. Naitwa Khadija Munyi na mwenzangu hapa anafahamika kama Judith Mwamuye.